Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni tunachozungumzia ni mambo ya kawaida yanayotokea katika jamii zetu za kila siku, na kipindi hiki hasa kinaangalia duara zima la maisha ya kawaida ya kila siku, ili tuweze kupeana undani wa mambo na mtazamo wa Kiislamu katika mambo hayo.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. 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 Ndiyo.
Jambo moja kubwa ambalo pengine katika jamii ni jambo ambalo ni jambo kubwa, jambo ambalo halikwepeki, labda kuwe na sababu za nje ya uwezo, ni jambo la ndoa.
Ndiyo. Naam. Sasa.
Jambo la ndoa ni jambo ambalo linahusu chanzo kizima cha familia, na tunaona ya kwamba ndoa si tu katika Islam, hata watu wasio na dini wanayo mifumo yao ya ndoa, hata watu wa dini ambazo si dini ambayo si za Kiislamu, yani dini nyingine nje ya dini hii ya Islam, bado utakuta fundisho la ndoa.
Naam.
Yani katika kila mafundisho utakokwenda, katika kila mila ndoa inakuwepo. Na kwa mujibu wa sheria za Islam, kama watu walioana kwa ndoa yoyote ile, maadamu kwa sawa na kanuni zao huko ni ndoa, basi katika Islamu ndoa hiyo inatambulika.
Naam. Naam. Ndiyo.
Na ndio maana tunaona watu kama kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akina Saidina Umari, ambao walisilimu wakiwa na wake zao, hawakufungishwa tena ndoa, kwa sababu ndoa hizo walioa sawa na tamaduni zao za huko na ilihesabiwa kuwa ni ndoa.
Radhiallahu anhu. Ndiyo. Ndiyo. Sasa.
Kwa kama mtu alioana ndoa yao ya Kimasai, wakafanya mambo yao ya Kimasai ya kuhalalisha kwamba huyu ni mke wa huyu, basi hiyo ni ndoa. Na bado katika hizo hizo jamii ambazo si za Kiislamu, bado yapo mambo yasiyokubaliwa, kwa maana ya kwamba ziko mila kabisa, mila mbalimbali zinakataza mtu mmoja kushughulika na mke wa mwenzake au mume wa mwenzake.
Naam. Naam. Sasa.
Sasa katika haya mambo ya ndoa katika jamii zetu za sasa, baada ya maendeleo na ujio wa dini, kuna mambo mengi sana yanayohusishwa na ndoa, mengine yanayofanya ndoa lionekane jambo lisilowezekana, na ikapelekea hata baadhi ya watu sasa kuamua kuishi tu vimada bila ya kuoana. Na tunaona kwamba katika hali hii, bahati mbaya kubwa, hata katika dini tukufu ya Islam yamewekwa hayo makorombwezo hivyo, na ili kuonekana kwamba mtu sasa yani inavutia, watu wanavutika wakaishi kwa kuibana kwa sababu ya mambo magumu yanayohusiana kwenye ndoa.
Ndiyo.
Hii ni katika utaratibu tu wa kupata ndoa, lakini pia baada ya ndoa yenyewe kuna maisha yanayoendeshwa yanayoonekana kama ni mambo ya lazima ambayo yanapelekea wakati fulani ndoa kuvunjika. Na yapo mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika ndoa yanayosababisha ndoa idorore, na yapo mambo ambayo hayafanywi katika ndoa, lakini kumbe ni mambo ya Kiislamu. Basi mila zetu tumezichanganya kiasi hiki kwamba tunajikuta ya kwamba ndoa yetu hatujui hii ndoa ni ya Kiislamu au ni ndoa ya kipagani au ni ndoa ya kimila na kadhalika. Kwa hiyo katika kipindi chetu hiki tutaangalia na vile vile tutaomba msikilizaji na yeye kama anayo maoni anayoelewa katika mambo ambayo tunayazungumza, anaweza mchango fulani kuchangia, basi tunaomba ashiriki nasi kwa sababu lengo ni kukumbushana, kuelimishana kwa mtazamo ambao utakuwa wa Kiislamu zaidi, wa kiungwana zaidi, tofauti na jinsi tunavyoishi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba katika ndoa zetu kuna mambo mengi sana yanafanya ndoa hiyo gumu.
Naam.
Kwa ujumla, ndoa ya Kiislamu ni ndoa rahisi sana, ni ndoa nyepesi, haihusiani na mambo mengi ambayo yanaonekana yakihusishwa na ndoa leo hii, hata kwamba inafikia wakati mtu kuoa anatakiwa ajipange.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Lakini Islam inasema la yasihu nikah illa bilwali wa shahida ya adil. Haikubaliki ndoa, haisihi ndoa isipokuwa awepo walii na mashahidi wawili, yani mashahidi wasiopungua wawili.
Naam.
Kwa hiyo maana yake kuanzia mashahidi wawili kwenda mbele ndoa inafungwa.
Ndiyo.
Na ndoa ni kitu simple kabisa. Ndoa si lazima manake kwetu huku kuna mambo mbalimbali kwamba mtu anataka kuoa, kwanza ile kutafuta mchumba yenyewe inabidi atafute mtu wa kumtafutia wachumba. Haya ni mambo ya kimashariki, mengine ni ya kimila, kwamba ili kumtafuta mchumba inabidi kwanza utafute mtu. Mtu huyu anapewa jina linaitwa mshenga.
Naam. Sasa.
Sasa huyu mshenga huyu ndo ana ruhusa ya kwenda kuongea na baba mwenye mtoto, akamwambia, bwana, mimi nimetumwa na bwana fulani bin fulani,
Ndiyo. Naam, assalamu alaikum wa
ameona hapa nyumbani kwako kuna binti fulani binti fulani, basi anataka aje kuchumbia. Sasa huyu mshenga huyu baba mwenye mtoto anakwenda kukaa na familia.
Naam. Ndiyo.
Akishaenda kukaa na familia, wanajadiliana. Wakishajadiliana basi pale ndipo inakuwa mtu wanapatana. Wakishapatana,
Ndiyo.
labda mzazi mwingine anaweza kutoa mwenyewe amri tu kwamba bwana anapeleka taarifa, bwana kadha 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 kadha.
Ndiyo.
Basi kwa hiyo mchumba ametokea. Hiyo ni katika sehemu ambazo zinaonekana zimestaarabika kidogo, lakini sehemu nyingine hata msichana haambiwi na wala hamjui mtu anayemuoa.
Ndiyo, ndiyo.
Unaambiwa tu, wewe sikiliza, tulia, fanya nani zako, siku hizi hapa saa 10 wewe hapa kuna mchumba tayari kishatokea. Ni nani? Ah, si juu yako wewe, ushaambiwa kuna mchumba katokea. Kwa hiyo msichana anawekwa pale, kama ndio kule kwetu Zaramoni anafichwa ndani kabisa. Maana zamani ilikuwa anawekwa ndani, akishavunja ungo tu anawekwa ndani mpaka aolewe, hata kama ni miaka mitatu mitatu, basi mpaka atokee mume wa kumuoa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini siku hizi kidogo mambo ya haki za binadamu, mambo ya maendeleo, sio haki za wanawake na nini. Sasa wale wanaobaki kwenye mila, msichana ataachiwa achiwa, lakini akishatokea mtu sasa, wewe anakamatwa, anafungiwa ndani, basi huko sasa wanasema anafundwa
Labda ni kwa siku ngapi ndani anakaa?
mpaka ndoa itakapopita.
Ah?
Kama uchumba utakaa miezi 6, basi itakaa ndani na
Ah, basi mmetuzidi nyinyi.
kule inakuwaje?
Sisi anakaa ndani lakini si muda huo, kwa muda wa wiki moja. Yaani kama Ijumaa inayokuja anaolewa, basi kuanzia Jumamosi hii.
Huku bwana akishatokea mchumba, yule msichana haruhusiwi tena kutoka, anawekwa ndani.
Ndiyo.
Hiyo ninasemea kimila, maana siku hizi naona watu wameacha hizo. Kama hapa mjini mtu anaolewa kesho, leo yuko saluni sasa tunazungumzia katika zile hali za watu wanaoishi katika maisha yale ya kienyeji zaidi, ya kimila zaidi, kwamba anawekwa ndani yule mpaka siku anaolewa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Leo yupo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa haya mambo yote yanayo faida na hasara zake.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuangalia zile athari, faida, hasara zake, na Islamu ina misimamo gani katika mambo haya.
Kama ambavyo tuliongelea leo asubuhi hapa kwamba tuangalie jambo lenye faida kubwa.
Sasa unaona ya kwamba kwa mfano katika dunia ya sasa hivi watu wengi wanapiga vita hasa suala la kwa mfano mzazi kumchagulia mchumba mwanawe,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
ili inapigwa vita. Lakini pia jambo la ile ni jambo linaloendelea siku hizi kwamba mtoto anayetaka kuchumbiwa, hasa mtoto wa kike, kishaambiwa mchumba fulani, basi kuna tabia wanapeana labda namba za simu, na we mzazi unaambiwa tayari kila kitu kimeshafanyika, watu washapatana mpaka mahali, ndoa yao itakuwa ya aina gani.
Ndiyo.
Yani kuna zile access, mwingiliano baina ya watu wa jinsia tofauti, jambo ambalo Uislamu unalipiga vita.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia kuna dhana ya kwenda kutazama mchumba,
Ndiyo.
kwamba zamani labda wakati wa ujahil, katika mambo ya kikabila, baadhi ya makabila unaweza ukaenda kumuona mchumba ukaruhusiwa kulala naye, Na si unaenda kumtazama, si mnatazama kila kitu, na yeye anakutazama pia.
Ndio.
Kwa hiyo mnatazamana kwa ukucha moja. Ikifika asubuhi, wewe unaweza ukaenda, unaweza ukatoa jibu, bwana mimi bwana naona hapa mambo safi. Kwa hiyo mipango ya ndoa itafanywa. Na kama ukuridhika pia itasemwa kwamba bwana mimi naona nitatoa jibu baadaye. Sasa ukishamsikia mwanamume anasema hivyo, basi ujue hapo mambo hayakuwa sawa.
Sawa.
Sasa haya ni mambo ya kishenzi ambayo kwenye Islamu yalishapigwa marufuku.
Ndio, ndio.
Lakini pia hata baada ya kuja Islamu, baadhi ya mila zinasema mtu anakwenda kumwangalia. Yaani kwamba unajua Uislamu mwingi umechanganywa changanywa na mila. Sasa unakuta sehemu watu wanaendesha maisha ya Kiislamu, lakini wamekuja mchumba kuona mtoto, kuona binti.
Ndio, ndio.
Sasa anawekwa binti pale chumbani na bwana yule aliyekuja kuna nini anawekwa pale, alafu wazazi wanatoka nje, wanawaacha humo kama nusu saa.
Mm. Mm.
Basi baadaye ndo haya, hodi vipi, haya mmeshamuona na wewe ushamuona, alafu mnaondoka.
Mm.
Haya pia ni mambo hatarishi, ingawa yanafanyika na watu wanajiona kama wanafanya jambo sawa.
Sawa.
Haya ni mambo hatarishi. Hii haipo kwenye suna za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Hatuoni hata katika Waislamu wa mwanzo haya mambo yakifanyika.
Sawa.
Kwanza unaenda kuangalia nini? Kwa sababu Qur'an tukufu inatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i, waoweni wale ma taba lakum. Twaba ni neno la Kiarabu lenye kumaanisha wanaoweza kuwapeni ponyo, linalomaanisha wanaoziosha nafsi zenu, linalomaanisha wanaowavutieni, wanaoweza kuwapa furaha na kuwapa utulivu.
Mm.
Maanake sababu ya ndoa ni kupata utulivu.
Naam.
Sasa na utulivu, watu wanaangalia ndoa katika tendo moja tu, lile la in the bedroom linalofanywa nyuma ya milango iliyofungwa katika chumba cha kulala, lakini hawaiangalii ndoa kwa upana wake.
Mm. Mm.
Hii ni sehemu ndogo ya ndoa, lakini ndoa ina mambo mapana.
Ndio, ndio.
Sababu za ndoa zinatajwa ndani ya Qur'an tukufu kwamba ni kujenga kizazi, kutanua jamii, kuongeza udugu na uhusiano, kuponyana magonjwa ya kiroho na kimwili, yaani na mambo mengi tu. Lakini watu wanapotajwa ndoa, basi mtu akili zake zinakwenda chumbani kule, lakini ile ni sehemu moja, mambo mengine watu hawazingatii.
Sawa.
Na ndio hata kwenye kuchagua mchumba. Juzi tulikuwa tunaongea na kijana mmoja, anasema kuna mchumba sijui ikatokea sehemu fulani, na mama mmoja amesilimu.
Mm. Eh.
Sasa mama huyu alikuwa anauza pombe. Sasa baada ya kusilimu mama yule ameamua kumwaga pombe zake, yaani ameuza mpaka vyupa vile ambavyo alikuwa anapikia pombe, katoa vyote katupa.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa yeye ni swala tano.
Ndio, ndio.
Sasa yule mama ana watoto, sijui yuko katika mambo ya ujahili huko tena, ametaka watoto katika njia ambazo haziko sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa ile habari zake zilipotangazwa, kijana mmoja wa Kiislamu akasema alhamdulillah, huyo ndio mke ninayemtaka mimi. Sababu bwana, maadamu mimi nitaka nikaoe.
Sawa.
Basi sasa katika mazungumzo naye anasema tayari naanza kufanya mawasiliano, inabidi bwana nikamuone, maana unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Sasa hapa nikaona tayari kijana ameshaacha Uislamu wake, na nikamwambia hili unalofanya sasa umefeli, kwa sababu wewe sifa zake ndio hizi zimeambiwa, na si siri, ni habari za kweli zimetokea kwa watu wote wa eneo lile wanafahamu ile.
Sasa. Sasa. Ndio, ndio. Wanathibitisha na.
Kwa hiyo maana yake huyu msichana amefanya jitihada, yaani haya mambo aliyoyafanya sura haina nafasi tena.
Sawa.
Yaani unaozeshwa msichana, kuna hadithi ya Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz kwamba yeye alikuwa mcha Mungu sana, lakini ucha Mungu wake anasema ulichangiwa na wazazi wake, kwa sababu Abdul Qadir Jailani alikuwa amehifadhi Qur'ani na miaka kati ya 4 au 6, lakini pia aliweza kusilimisha watu akiwa na umri wa teenager kama miaka 12 au 11.
Eh, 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 eh. Naam, naam. Sawa. Eh.
Aliweza kusilimisha watu pale ambapo majambazi walikamata msafara njiani, wakawaambia watu mwenye hela yote alete hapa.
Naam, naam, naam. Ah, naam.
Kwa hiyo kila mtu akawa analeta hela, lakini yule mtoto hakusachiwa yeye kwa sababu hakuwa na hela, hawakudhani kwamba anaweza kuwa na hela, lakini alikuwa nazo rupia kadhaa.
Hajaonekana. Eh, eh. Ndio. Mm.
Kwa hiyo yeye akasema kwa mimi pia hela ninazo, akazitoa.
Mm.
Sasa mzee, si jambazi mkuu akasema, wewe mtoto si ulishapona wewe? Akasema hapana, mimi siwezi kupona.
Sasa kwa nini wewe wakati ulishokota wewe si umesema mwenye hela alete hapa? Sasa mimi ningesema sina hela, maana ningeogopa.
Ndio.
Ningekaa kule, ningekuwa nimeshuhudia uongo. Mimi hela ninayo, mama alinipa.
Ndio.
Na mama aliniambia nisiseme uongo.
Ndio.
Kusema uongo ni madhara yake ni makubwa sana kuliko kupoteza hii hela. Kwa hiyo ni bora mchukue hii pesa ndio ambayo mimi ninayo kuliko kusema uongo. Sasa yule jambazi mkuu akasema, yeye mtoto, hebu tulia kwanza. Wewe hivi sasa Saidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mtu ambaye amejaliwa uwezo
Wa kuongea.
wa kujua kuongea, ufasaha mkubwa na uwezo wa kufikisha habari.
Ndio.
Kwa hiyo wakashuka vitu pale, wale yule jambazi akaathirika. Kwa hiyo akawaita jambazi, sasa yani huyu mtoto anatuzidi akili sisi. Huyu mtoto ambaye hela mzee utatumia tu itakwisha, lakini adhabu ambayo Mwenyezi Mungu atakupa kwa uongo huu na nuksi utakayoipata duniani kwa kusema uongo. Kwa hiyo ilitolewa falsafa, mwisho yule jambazi akajiona ni mjinga, kwamba mtu mwenye mabavu kama wewe hata ukiamua kuvamia msitu, msitu huo lazima utaomba toba tu, utakuzalishia matunda.
Ndio.
Unakaa njiani kupora watu wanyonge bwana. Ubabe gani sasa unawavizia watu wanyonge na silaha wasafiri? Tena kuna mtukufu inataja katika watu mayatima, Ibn Sabila nao wamo. Inna sadaqati lilmasakin waliyatama wa Ibn Sabila.
Lakini
Yaani na wasafiri nao ni miongoni mwa watu ambao wanyonge sana wanaotakiwa kusaidiwa. Wewe unakaa njiani kuwapora, kuwavizia.
ndio.
Kwa hiyo jambazi yule akajiona kwamba yeye si mtu ambaye ni mwema, na akajiona si mtu mwenye ujanja tena. Akasilimu, akaacha ujambazi, akawaita wale watu wake wote, akawagawia mali alizoteka zile zote, kuanzia siku ya saba na mimi nitamrejea Mola wangu. Sasa huyu mtu inasemwa sasa historia yake kwamba ucha Mungu aliupatia nyumbani, kwa sababu alifundishwa Qur'an tukufu na mama yake na mambo yote ya ucha Mungu, kwa sababu mama yake alikuwa si mtu wa kawaida na baba yake alikuwa si mtu wa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake watu wawili hao walipoungana wakatengeneza kizazi ambacho kilikuwa sio cha kawaida, hawakuangaliana sura. Historia inasema baba yake Abdul Qadir Jailani alikuwa mtu mcha Mungu mkubwa, na wakati fulani alikuwa anakwenda katika maeneo fulani huko pembezoni mwa Baghdad. Alikuwa anakwenda huko na kujificha kwa ajili ya maasi ya dunia. Kwa alikuwa anakaa itikafu. Tuliwahi kusemea hapa siku moja, itikafu ni ile kila mtu anajitenga ama katika nyumba yake ama anatafuta anakwenda nje fulani ya mji kwa ajili ya kupata utulivu wa kufanya ibada. Kwa hiyo wakati fulani yule bwana alikaa kule muda mrefu, baadaye aliamua kwamba awe anatembea anafanya uwindaji, labda ndio anapata chakula chake, na anakula miti ya porini, matunda ya porini. Ni katika experience ya kutafuta ukaribu na Allah. Sasa ilikwenda wakati fulani akawa amekuwa na njaa. Aliposhikwa na njaa, katika kutembea tembea akakuta kuna kijito alafu kuna mtende zambi, mtende kocho kocho. Yule bwana akauona mtende ule porini, na kwa kuwa alikuwa na njaa akautafuna, yani maana yake akaangusha tende akala mpaka akashiba. Lakini baadaye akajiuliza mwenyewe kwamba bwana, hapa huu mtende kwa kawaida si mmea wa porini, na kwa vyovyote kuna mtu aliupanda. Sasa akaona kuna ule mto umetoka huko, sema bila shaka nikifata mto huu pengine huku ndio anakotoka, au ili pengine ni shamba, mwenye shamba atakuwa huku, labda alishindwa tu kulipalilia likaota majani, lakini mtende unaonekana umepanda. Kwa hiyo yule bwana akawa anafuata ile njia mpaka katika ile nyumba ambayo alikuta nyumba moja iko peke yake. Sasa alipoikuta ile nyumba akabisha hodi, alipobisha hodi akakaribishwa kwa ukarimu mkubwa sana. Halafu akaeleza hadithi yake, akaeleza mimi bwana nimeona kule mti mtende, sasa nimeokota mtende, nilikuwa na njaa nikala.
Na baada ya kushiba akili zikanijia kwamba nitakuwa nimefanya dhambi, kwa sababu huu mtende lazima utakuwa umepandwa na mtu. Sasa sijui kama bwana ndio wewe mwenye mtende wako, basi nimekuja hapa sina pesa ya kukulipa, lakini nipe kazi yoyote nikufanyie kama malipo ya yale matunda yako. Yule mzee akatabasamu sana, alafu akatikisa kichwa, akaugundua kwamba huyu kijana ni mcha Mungu. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba sasa, unajua adhabu yake nini? Wewe utakaa kwangu, hautaruhusiwa kwenda popote, na utasoma Qur'ani na hadithi, kazi yako ndio itakuwa. Akamwambia mzee, lakini hiyo sio adhabu, hiyo mbona ni neema unayoniitia? Akamwambia hii nitakupa, afu baadaye nitakupa adhabu nyingine. Kwanza uelewe Qur'ani na hadithi kutoka kwangu, halafu baadaye nikikupa hiyo adhabu uweze kuipokea vizuri. Kijana akasema hakuna shida. Kwa hiyo kijana akawa anakaa pale, kazi yake ni kusomeshwa Qur'ani na hadithi. Na huyo mzee ni mcha Mungu, yani huyo mzee aliyemkuta baba yake Abdul Qadir ni mcha Mungu sana, kama vile Nabii Musa alipokwenda kwa Shuaibu.
Naam.
Shuaibu alivyomuona, alivyoongozana na wale mabinti tu, akajua huyu mtu sio wa kawaida, huyu ni mcha Mungu.
Ndio.
Na Nabii Musa alikuwa na element za unabii wakati ule, na alipokuwa anakuja naye kwa kawaida leo hii tupo wapo vijana, utakuta ameenda barabarani, amekuta mama mwenye maumbile fulani, akujitanda vizuri, basi kijana mpaka shingo unaweza ukamgeuza. Wakati tumeambiwa kwamba tuinamishe vichwa, tuinamishe macho na nini. Kwa Shuaibu alipomwona Nabii Musa, kwa maana Nabii Musa ametembea na wale mabinti mbele, akamwambia wewe binti, hebu kaa nyuma yangu, alafu utanieleza, usije kuwa mtihani hapa. Na hii ina maana ni ukweli ya kwamba hakuna kwamba mtu kimaumbile ya kawaida, labda uwe na matatizo ya kimaumbile, hatuwezi tukufungie wewe na binti ambaye si maharimu yako, si dada yako, si ndugu yako wa damu ambaye mnaharamishiana kuoana, mnaheshimiana kiasi hicho, basi muwe mnakaa mnachekacheka pamoja kutwa nzima kucha, alafu mtoke salama. Uislamu haulitambui hilo, kwa sababu mwanamke na mwanamume ni kama hasi na chanya, zikigusana lazima hatari itakuwepo.
Basi. Ndio.
Na ndio maana hata manabii wa Allah walitufundisha mbinu za kujiepusha, kama hii tabia ya kukaa mmekaa wewe mtoto wa kiume wenzako wameenda kazini, unakaa unachekacheka na akina dada tu kwa. Hii sio jambo la Kiislamu, si mafundisho ya Kiislamu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Nabii Shuaib, Nabii Musa alimtanguliza yule binti.
Ndio.
Kwa maana asije akamuona huko mbele baadaye akawa maumbile yake yakamleta mtihani mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo Nabii Shuaib aligundua ule uchamungu. Kwa hiyo yule baba wa Abdul Qadir Jailani naye alifanya hivyo kwamba yule mzee aligundua huyu mtu mcha Mungu, kama anajali hata kaokota, maana mtu mwingine angetafuna pale na angebeba nyingine akatia mfuko akaenda nazo kwao, na ingekuwa dili pale kwamba kuna mtende hapo nimeufuma hapo, lakini yule anasema hapana, hii itakuwa imepandwa na mtu. Kwa hiyo akaona huyu ni kijana mcha Mungu, kwa hiyo akaamua kukaa naye pale. Kwa hiyo akampika yule, akamtemea vitu, kijana akawa amekomaa. Sasa wakati amekamilisha masomo yake, sasa anamwambia bwana mzee, mimi nafikiri adhabu ile hii hatua ya kwanza nafikiri nimekamilisha, nimeshasoma Qur'an tukufu mpaka mwisho, hadithi nimeshanisomesha, ama misingi mbalimbali ya fiqh na nini nimeshanifundisha. Sasa nipe basi hiyo adhabu ambayo utakunipa. Sema sasa nitakupa adhabu. Nitakupa adhabu moja, kwamba nitakuozesha binti ambaye ni sumun bukmun umyun, bubu, kipofu na kiziwi, ukae naye huyo mpaka mwisho wa maisha yake. Akasema basi nimekubali, hakuna shida. Kwa hiyo akaozeshwa bila ya kumuona huyo binti, akaozeshwa, kumkubali.
Ndio. Ndio.
Hata anakwenda kumuona yule binti, ambia mbona huyu mzee uliniambia bubu, mbona anaongea? Uliniambia kipofu, mbona anaona?
Ana.
Mwambia kiziwi, mbona namsalimia salamu alaykum anaitikia? Mzee yule akacheka sana, akasema hapana, huyu ni bubu, hajawahi kuongea jambo lolote la kidunia nje ya maelezo ya Qur'an tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ndio kitu anachoongea, ni mkutwa nzima anasoma Qur'ani, haendi kwa jirani kupiga soga. Kwanza unaona tunaishi hapa ni katikati, mama mzee anaishi katikati ya msitu, ndio kuna shamba lake, amejitenga. Kwa hiyo huyu hajawahi kutoka hapa kwenda huko mjini. Kwa hiyo hajawahi, ni kipofu kwa sababu hajaiona dunia. Yaani anachoona ni mambo haya ya humu ndani. Na hajawahi kuzungumza mambo mengine ya kwenda kupiga soga, sijui ilikuwaje, dera la aina gani, huyu hajawahi mazungumzo.
Lakini pia ni kiziwi, hajawahi kusikia mambo yoyote ya kidunia. Yani kama atasikia sasa itakuwa kwako. Kusikiliza sauti ya ngoma huyo hajawahi kusikia, kusikia sauti za matusi na manini hajawahi kusikia. Unavyomuona sasa, basi huyu ndio mke nilikuwa namtaka. Inawezekana ile ilikuwa ni dua na ndo akapata, akaoa yule mke, ndio kuzaliwa Sayyidina Abdul Qadir Jailani.
Kuzaliwa Jilani. Naam.
Kwa hiyo utaona huyu mtu anatokana na wazazi gani na ndoa ya aina gani iliyompata mtu huyu, kwa sababu wanasema ndoa njema inazaa kizazi chema na ndoa mbovu itazaa kizazi kibovu.
Naam. Naam.
Sasa kama unaanza kuangalia matiti ya kina mama ndio utafute ndoa, uangalie jicho lake limekaaje, mashavu yake yakoje ya kumimina au sasa haya ndio tumeacha mafundisho yenyewe.
Na
Ya Uthmani ilipitiliza, ilikuwa ni uchamungu zaidi, kwamba hakujali kumwangalia mkewe usoni. Hata mkewe, kumbe mkewe alikuwa na mtoto wa jicho ambaye ile kidogodogo kinakuwa kile, unajua kuna ile kubwa na kuna ile kanakuwa katoto fulani wanaita mtoto wa jicho.
ndio. Ndio.
Yeye hakujua, na anasema hata ukimuuliza mkewe alikuwa na sura gani, hakuwa anashughulika sana kuangalia uso wa mke wake na maumbile. Na hizi ndio ndoa zetu siku hizi, watu hawaangalii uchamungu wa mwanamke, wanaangalia zaidi ana maumbile gani, amekaaje kaaje, anaonekanaje. Kwa maneno yao wanadhani huu ndio urembo. Na ingawa kweli maumbile pia ni sehemu ya urembo na uzuri wa mwanamke, lakini uzuri huu ni uzuri ambao una muda. Wakati fulani mwanamke utakapomuoa akiwa na umri wa miaka 20 au 18, matiti yake yalivyosimama sivyo atakavyokuwa baada ya miaka 40. Sauti yake itakavyokuwa sivyo atakavyokuwa baada ya kuzaa watoto wawili watatu. Na hata ule umbile, ule ngozi yake na muonekano, utembeaji ule, baada ya kwamba huyu mama kishazaa kishanyonyesha mara kadhaa, hatakuwa vile. Kama lengo litakuwa hili, basi ni lengo ambalo la muda mno, ni very temporary, ni lengo ambalo la muda mfupi sana. Lakini lengo likiwa uchamungu, na ndio maana mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nukihatil muraa lil arba, mwanamke anaweza kuolewa kwa mambo manne na yakatajwa: uzuri wake, elimu yake, nasabu yake na mali yake. Haya ni mambo ambayo watu wanaolewa kwayo, na ndio maana tunaona kijamii kwamba zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba wasichana warembo warembo wale huwaga wamalizi shule vizuri, na ndio maana tulikuwa na itikadi hiyo tukiwa wadogo kwamba unajua tunaona walimu wetu wale maofisa wa serikali ni wabaya wabaya, yani wanawake ambao hawana sura za kupendeza. Sasa hawa kwa sababu shuleni haya hakuna anashughulika nao, lakini ukiwa kifaa utapewa lifti, utapewa mitihani mpaka utaanguka. Ukimwona mwanamke kifaa amesoma mpaka amemaliza mpaka vyuoni, huyo amepita, amekumbana na mitihani mingi sana. Sasa haya ni mambo ambayo labda tulikuwa tunaongea kiutoto, lakini yana ukweli fulani ndani yake, kwamba watu wengi wa dunia wanadhani uzuri wa mwanamke ni zile maumbile yake, na hata wanapochaguana unaweza kuwa kufaa uzuri labda kwa mambo ya anasa tu, lakini uzuri hasa unaotajwa hata na Qur'ani. Na aya moja kwa mfano Hazrat Khalifatul Masih wa nne ayadahu rahimahullah aliwahi kutoa hotuba moja kuhusiana na mambo ya ndoa.
Ndio.
Akataja kisa cha mcha Mungu mmoja ambaye kijana mmoja alikwenda, yule mcha Mungu alikuwa na msichana mzuri sana, yani binti yake alikuwa mrembo kwa maana ya kimwili.
Ndio. Ndio.
Sasa kijana mmoja akaenda kuomba kumuoa yule binti, tena kwa kumsifu mzee, kutokana na uchamungu wako najua huyu msichana atakuwa mcha Mungu tu, kwa hiyo naomba niwe mkwe wako mzee, ili nipate kuwa mcha Mungu kama wewe na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Mzee mcha Mungu anajua huyu, akikuangalia unajua mcha Mungu mkubwa, ukikaa naye wakati unaongea yeye anakutazama usoni, wewe unaongea maneno, yeye asikilizi maneno yako, yeye anasikiliza roho yako, nafsi yako ndio anaongea nayo. Hajua hamna kitu. Kwa hiyo mzee akamwambia basi inshallah njoo baada ya wiki mbili nitakupa jibu. Si huyu msichana huyu, ndio huyu huyu, basi.
Ndio.
Sasa mzee yule baada ya yule kijana kuondoka, yeye akamlisha dawa za kuharisha yule binti kwa muda wa wiki mbili.
Ndio. Ndio.
Basi kijana alipokuja kuona yule msichana, kama bwana, yule msichana ndio huyu, si ndio huyu uliosema? Sema sasa mzee, mbona umenibadilishia bwana? Mimi nilimuona umemleta mwingine, mimi nilikuwa najua wewe mzee mcha Mungu, kumbe mzee wa hovyo kabisa wewe. Basi kijana akawaka pale, amebadilika kabisa. Mzee bwana, mimi nilikuwa nakuangalia sana, mimi nilikuwa nakujaribu tu. Basi mzee akacheka, kama kweli yule yupo. Yule ndio nilikuwa najua unamtaka, nilikuwa nakujaribu tu. Akambeba mpaka uani.
Ndio.
Akamuonyesha pipa. Maana kijana alipokuwa, msichana alipokuwa anahalisha ule uharo wote mzee alikusanya akawa anauweka kwenye debe fulani.
Ndio, ndio.
Basi aliporudi akamwonyesha, bwana, huyu ndiye msichana wako. Sasa hiki kiniambia ndio yule yule nimemlisha, kilichomfanya wewe muone kanenepa mzuri ni hii takataka hii. Kwa hiyo yule uliotaka kumuoa wewe sio yule pale, ni huyu. Kwa hiyo oa huyu. Kijana yule akawa ameondoka pale kwa kuumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano wapo watu wanatoa aya wanasema kwa sababu kasiratun tarf, hata peponi kuna wanawake kasiratun tarf, wanaotuliza macho, wanaopendeza, hurul aini qurratun ayun, wanaotuliza macho.
Ndio.
Yani qurratun ayun ni mwanamke ambaye ukimtazama macho yako yanatulia, basi maana yake ni mwenye kupendeza. Sasa akizeeka, je, swali linakuja, akizeeka ataendelea kuwa hivyo hivyo? Sasa hizi aya pia watu wanazielewa vibaya na wanazitafutia sababu ya kuwa kama ni wanasema wanazitengeneza kwa jinsi ya kupata madai yao.
Ndio, ndio.
Lakini uzuri hasa utasikiliza katika kipande kifuatacho cha majibu ya Khalifatul Masihi wa nne wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hazrat Ahmad, Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimahullah, kwa Mwarabu ambaye alikuwa ameuliza hilo swali katika kipindi cha Liqai Ma'al Arab, aliuliza juu ya aya ile inayosema wale wakina mama wahifadhi miili yao, na baadaye ikasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, kwamba wasionyeshe uzuri wao isipokuwa ule uzuri ulioonekana. Sasa nini uzuri huu? Sikiliza majibu yake.
أمير المؤمنين يقول إنني أرى أن المعنى الأول للزينة هي الزينة الروحية، جمال النفس، الطيبة، الصفات الطيبة، في لأن الحسن يقول ولباس التقوى ذلك خير، هو الزينة، خذوا زينتكم عند كل مسجد، فلباس التقوى هو أفضل زينة. فهو يتحدث عن هذه الزينة الذي يجب ألا تبديها المرأة على سبيل التصنع أمام الرجال أو النساء. ويقول أمير المؤمنين إن الآية القرآنية نفسها دليل على ذلك، لأن يقول ولا يبدين زينتهن إلا الآباء، الأبناء، الإخوان. فهل المرأة أو الحمى أبو الزوج، هؤلاء الأقارب، هل يجوز للمرأة أن تبدي مفاتن جسمها وزينتها أمام هؤلاء الرجال؟ لا، الإسلام لا يسمح بهذا. إذن الزينة بالدرجة الأولى هي الزينة الروحية، الزينة التي تجذب النفوس ولا تجذب العيون الجائعة.
Nafikiri tumeelewa. Hii ni tafsiri ya Kiarabu inayotolewa na Sheikh Hilmi Shafi rahimahullah katika jibu hili ya kwamba aya ilitolewa, mtu yule alikuja kuuliza swali alitoa aya inasema kwamba wanawake wameambiwa kwamba wafiche uzuri wao isipokuwa uzuri ulioonekana. Maana kulikuwa na mabishano ya hijabu kwamba sura ionekane au macho. Sasa wanasema Mwenyezi Mungu amesema kwamba wala yubdina zinatuhunna illa ma dhahara minha, wala wasibainishe, wasionyeshe uzuri wao ila ma dhahara minha, ila ule uzuri ule uliodhihirika. Sasa wakawa wanasema hapa labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jismul murati aura. Kwa hiyo hii hadithi huoni kama inapingana na haya kwamba Mtume amesema uso mzima au mwili mzima wa mwanamke ni utupu. Sasa mbona inakanganya? Sasa walileta kwa Hadhrat Khalifatul Masih kupata majibu yake.
Sasa katika majibu yake ndio anawaambia kwamba ni kweli kwamba maumbile ya mwanamke hayatakiwi yaonekane, lakini kinachotajwa zina hapa, yani maana ya uzuri wa mwanamke sio mapambo ya kimwili kwamba macho sijui, maana wale wanaosema mtu mwingine akiacha macho hapa huko yanashawishi, mwingine hata kiganja chake kinashawishi na kadhalika, yaani maneno ya inaonekana ya wamepinzana huko katika mambo yao ya kifikra. Sasa ndo anawaambia kwamba aya hii maana hasa ya zina, urembo, uzuri hapa ni jamalu nafsi, ni uzuri wa nafsi, uchamungu, hulka njema, wema na uadilifu ndio unaozungumziwa hapa, na wala haina maana ya kwamba ni uzuri wa kimwili, kwamba ni kweli mwanamke hatakiwi kudhihirisha mapambo yake ya kimwili kwa mbele ya wanawake au mbele ya wanaume au mbele ya hadharani. Na hii ina maana tu ya kwamba si kwamba maumbile yake yale maumbile yatashawishi uovu, na kwa hivyo hatakiwi kuwa chanzo cha kushawishi uovu, lakini kinachokusudiwa hapa ni kuonyesha mapambo kwa maana ya kufanya wema wake kwa ajili ya kuonekana na watu. Na akasema kama kweli ingekuwa ni maumbile tu ya kimwili ndio yanayoambiwa yafichwe hapa, aya mbele inasema wala yubdina zinatuhunna illa libuulatihinna wa abaihinna wa abai buulatihinna, hawaruhusiwi kuonyesha mauzuri wao isipokuwa kwa waume zao na baba zao na mababa wa waume zao. Je, mwanamke anaruhusiwa kuonyesha utupu yake mbele ya baba yake, mbele ya baba wa mumewe, mkwe wake? Inawezekana hiyo? Nasema hapana, Islamu halifundishi hivyo. Hapa inachofundisha ni wema ule, hulka za wema, uzuri wa kiroho, uzuri wa kitabia, usiweze kuufanywa kwa maonyesho ili kuamsha jazba ya uovu katika nyoyo za watu wengine, kwa sababu ule wema unaofanywa kwa maana ya kuamsha uovu unajulikana kwamba leo hii nenda kale kwa mamalishe, ukifika pale kuna zile huduma za kawaida ambazo mtu anaweza kupewa tu kama mteja, lakini kuna huduma ambazo zinashawishi mambo mengine pale, hata zile karibu karibu zenyewe sauti zake zinavyokuwa na ule uhudumiaji, kuna staili ambayo inaonyesha kuna vitu vinashawishi. Hii ndio maana ya ule wanaoita zinat ambao umetajwa katika maelezo haya. Kwa hiyo hapa tunachoona ni kwamba uchaguaji wa maumbile. Tumetoa mfano wa yule kijana ambaye alisikia msichana ameacha pombe, amemwaga pombe, lakini bado anataka amuone sura ndio aridhike zaidi. Yaani hajaridhika kwa sifa za uchamungu na jihadi aliyoifanya yule binti. Yeye anataka aone kwanza sura ndio. Halafu tumetoa kisa cha baba wa Saidina Abdul Qadir Jailani ambaye alionyesha ya kwamba hakujali. Tumetoa kisa ambacho kilielezwa juu ya yule mcha Mungu ambaye ni kijana alivutika tu na umbile na binti yake. Halafu akataka kuoa, baadaye alipoona maumbile yamebadilika akaghairi na akakasirika na akaona mzee amemdanganya na ametaka kumuuzia mbuzi kwenye gunia.
Na
Lakini pia tumetoa maelezo yaliyotolewa na Khalifatul Masih kuhusiana na aya hii ambayo imefafanuliwa ipasavyo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ndoa nyingi zinakufa na hazipati umri mrefu kwa sababu vigezo vinavyotumika kuchagua ndoa si vigezo vyenye umri mrefu. Kama unachagua kigezo cha kimwili ambao ukiishi sana hapa duniani na nguvu miaka 50, 60. Juu ya hapo mwili huu haufai tena kwa lolote. Hata ulikuwa bingwa, mhandisi bingwa, utapewa barua ya kujiuzuru, ustaafu kazi, ulipo cha kwako, ukakae nyumbani. Kama ulikuwa daktari bingwa unategemewa sana, utapewa barua, bwana, muda wako wa kazi hapa umekwisha, ondoka, kwa sababu mwili huu ni temporary tu. Kwa hiyo kigezo kitumia cha kimwili, ndoa hii vile vile binti yule akishafika miaka 50 tayari ataanza kuchukiza, mashavu yataanza kuchuma kunde, macho yake yataanza kupata rangi nyeusi humu, Midomo ile kama ilikuwa imesimama vizuri basi itakuwa imelala, pua itakuwa imesinyaa na kadhalika. Kila kitu kilichokuvutia kimwili kitakuwa kimekwisha. Faida gani? Kwa hiyo watu wanatakiwa wajipange, hasa vijana wachague sifa za kiucha Mungu. Kama bahati imepatikana, sifa zote mbili zimeambatana pamoja, hii itakuwa ndio kheri yake. Hilo ni la kwanza katika uteuzi tu. Lakini juu ya uteuzi wenyewe, leo kuna mipango Islamu imefundisha kwamba unapofanya tayari ushachagua nani nitamuoa. Kwanza Islamu inashawishi kuoa mtu unayemfahamu, mtu ambaye unamfahamu. Manake hata sema ma twaba lakum, pia manake wanawake ambao unawajua. Sasa kama mimi nataka kuoa mtoto wa Mwalimu Ali Saleh hapa ambaye namfahamu, sasa kuna haja gani tena tukaonane? Kwa sababu namfahamu huyu binti Ali, huyu yuko hapa, anaishi, anaenda shule, anamaliza, namjua yule na tabia zake nazifahamu. Kwa hiyo hapa inakuwa hakuna sababu sasa leo ndo anaenda kuangaliwa mchumba. Lakini pia kama unaoa sehemu ya nje ambako hupajui, maana watu utaona unaenda kwa unaenda kuoa Moshi, Kilimanjaro, humjui binti yukoje. Sasa lazima uende uangalie. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, akutuambia tuangalie, tukaangalie sura. Amesema unasali raka mbili, salati al-istikhara, na unaomba dua, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaghfiruka biqadrika, na unaombea lile jambo, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha kwamba ndoa hii unayoiendea sawa sawa au ndoa hii usio inayoiendea si sawa sawa.
Naam.
Kwa hivi hapa tunaona ya kwamba kitu kinachofanyika siku hizi hicho hakimo kabisa, wala watu hawaamini kama Mungu anaweza kuwaonyesha kwamba huyu mke wa kweli au si wa kweli. Watu wanaangalia, mtu anatuma mpaka watu, bwana, unaona yule binti nimechumbia yule, sasa fanyeni uchunguzi. Kwa hiyo binti yule aliyechumbiwa, na mara nyingi tunafanya sisi wanaume, wala kina dada hawashughuliki sana, mradi amepata mume na ndio siku hizi ana kazi, anayo gari, yeye ana gari, basi inatosha. Anakaa nyumba ya kupanga au ya kwake? Haya kwake. Na kama ya kupanga vipi? Amepanga chumba au nyumba nzima? Sofa zake za aina gani? Ana sofa kabisa hizi za nani? Za nguo hizi. Yule ama kwake safi. Kuna flat screen pale ya inchi 32. Yaani maisha ya kimwili ndio yanayoangaliwa. Angaliwi kwamba kijana anasali sala tano, kijana anafunga saumu ya Ramadhani, kijana vipi anauelewa kidogo wa mambo ya kidini. Haya maswali hayaulizwi kabisa. Kama kuna tangazo moja la benki fulani huaga wanaigiza kwamba kijana anakwenda kumchumbia mke wake, alafu anaulizwa maswali, vipi umesoma? Bwana nina degree nimemaliza. Una gari ninayo sijui Toyota nini sijui. Alafu akaulizwa una kadi ya fedha?
Na tembo Mastercard.
Hiyo ndio nini? Anasema una hiyo hama maisha gani? Yaani maana yake nini? Mtu anaulizwa fedha, anayo ATM ya benki, kwamba pesa yake anatoa kwenye ATM wala anatoa kwenye mawakala, maana hawa ndio 10 10 5 5. Sasa hela ya mamilioni inatolewa kwenye ATM. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyo mtu awe na kitita cha hazina ya hela benki, huyu ndio mume anayefaa. Haya mambo yapo kwa wazazi mbalimbali, na faida yake tumeona hasara zake, ndoa zimekuwa zidumu, na kama zidumu basi ni ndoa za kitumwa, kwamba umemuozesha mkeo, binti yako umemuozesha kwa mtu, binti yule anabaki kuwa kama mtumishi tu, anabaki kuwa kama mtumishi, na mwanamume hana kosa, kwa sababu akifumaniwa, ukija nyumbani ukasema ukaanza mama kudai haki zako, unafukuzwa, unaenda kama unaenda katafuta wanaume wa Mungu. Mimi kaza. Sasa ukishaangalia pale kuna gari, kuna na ndio vilivyokuleta pale, kuna benzi imepaki hapa, kuna nyumba ina AC ndani, kuna vitanda vya futi 8 8, kama vingekuwa 8 kwa 8 vipo basi utavikuta mle. Unakuta kuna jacuzzi ya milioni 20 la kuogea tu. Basi unaanza kuona sasa nikiondoka hivi vitu, basi wewe unakuwa mtumwa wa maisha, kwa maisha yako yote, na hata ile starehe na raha ya ndoa hauwezi kuihisi. Na wakati mwingine pia anaweza kuamua kwamba akisha kuchoka tayari, kwa sababu alikuchukua kwa mwili na mwili wako ushaanza kuchoka choka, yale mambo aliyokuwa anayaona ya kimaumbile, ngozi yako inaanza kukunjika kunjika sasa, Gharama za kujipurapura zimezidi, maana kadiri mama anavyozidi kuwa mtu mzima, wale akina mama wanaojali, wanaoangalia urembo tu wa kimwili bila ya kuangalia uchamungu, basi anadhani kwamba kule kujisugua kwake mwili ndio kutaifanya ndoa idumu. Matokeo yake anatafutiwa kijana, anaanza sasa kuangukia katika mambo ya kudhani na kuingia katika itikadi ambazo hazihusiani na dini tukufu ya Islamu, ya kwenda kumtengeneza mume, sio kumtengeneza kwa mizizi na uganga, kwa hulka ndio mume anatengenezwa.
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo haya ndio matatizo ambayo tunapatikana nayo katika ndoa ambayo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba katika Islamu hakuna ulazima sana wa binti kuonana naye uso kwa uso ndio umuoe.
Ndiyo.
Wala si, yani sio lazima kwamba nenda kamuone mchumba, kama ukwenda si lazima, maadam unamfahamu, umefahamishwa kwa njia yoyote. Kama siku hizi pia mambo yameendelea, ziko picha. Sasa mtu mwingine akwambia, picha ukiletewa unaweza ukaletewa ile picha piga zamani, kumbe sasa hivi ameshapata chongo kwenye jicho. Sasa chongo kwenye jicho na mke ina uhusiano gani? Kwani aliyekuwa na chongo haolewi? Akamuoe nani? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanazitafuna jamii zetu, na kwa mamama wa aina hii na mababa wa aina hii ndio matokeo yake tunaona vizazi vilivyovurugika, vizazi vilivyoharibika. Kwa hivyo mimi nadhani kuna haja ya kuyaelewa vizuri mambo haya, ili tunapochukua hatua hizi katika jamii zetu na yanapotokea tuweze jinsi gani tunakwenda nayo.
Ndiyo.
Jambo lingine ni kwamba mtu tayari anataka kuoa, anaambiwa aandike barua, na hiyo barua yenyewe ina kiasi fulani cha fedha lazima kiwe.
Ndiyo.
Na siku ya kusomwa hiyo barua basi lazima waitwe wajomba, mababa wadogo, mashangazi, kina mama wadogo, mabinamu, makaka. Lundo linakuwa tena wewe uliyetaka kuchumbia ndio unatakiwa ugharamie hiyo wanasema hiyo ndoa, hicho kikao hicho. Kwa hiyo unaambiwa unaweza ukaambiwa uweke 50,000 kwa ajili ya barua. Hii tayari ishaenda kinyume na mafundisho ya Islam.
Naam.
Hapa ukishaingia hili ndoa ishaanza kuharibika. Kwani Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandika barua gani kwa bibi kwa Bi Aisha?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Alimwandikia barua Abubakar? Alimpelekea mshenga? Kwa maana mimi siwezi kuongea naye tena. Kuna lugha zetu kama kule kwetu tunasema, hey, matusi, unakuja kuniambia mimi unamtaka mwanangu, ni matusi hayo. Sasa kumbe ni matusi, maana yake nini? Kwa sababu binti yako wewe ni halali kwa watu wengine, na mimi ninamtaka binti yako si kwa matusi, namtaka niwe ndugu yako, tujenge familia. Kwa hiyo unaweza kuona hapa ya kwamba watu haya mambo wanayakuza, na kwa kuyakuza kwao mambo haya yanajenga madhara katika jamii. Na katika Islam sio lazima pia kumwambia mshenga aende akakuambilia, unaweza ukaenda mwenyewe tu kwa mzee ukamwambia kwamba mzee, mimi nimekuja hapa nahitaji kuwa mwanao. Na kama mshenga atachukuliwa, basi asiwe mshenga wa kulipwa, kwa maana wewe kwa kuwa ni mtoto, pengine kijana mdogo, unaweza ukashindwa kujieleza. Unajua kuna ile wanaita hali ya kujihisi uncomfortable katika mbele ya, unajua hata tunasema katika, unasema hata kumapproach yule binti nataka kumuoa, unaweza mkawekwa pale, bwana unataka kumuoa huyo, haya ndio huyu, ongea naye bwana, ukashindwa kuongea lolote, wanaita domo zege likakupata.
Ndiyo.
Na msichana naye akashindwa kujibu lolote, akawa anachora chora tu chini. Basi sasa kwa kuondoa hii inatumika busara ya kwamba labda mzee wako, na kama mzee wako labda hayupo na huna mzee, basi mtu yote ambaye anaweza kuwa mzee kwako. Kwa hiyo ule ni swala la udugu pale, kama kaka yako yupo, kama binamu yako, na kama hakuna basi mzee ambaye mtaani unamheshimu kama baba yako, hauwezi kumkosa mtu huyo mtaani, ndio anakwenda kukuwakilisha kwa yule mzee wa yule bwana, yule kijana wangu umemwona, basi ana hili na hili, kwa sababu wazee wenyewe wanajua lugha zao za kupitishiana. Wewe unaweza ukaenda pale ukaambiwa bwana umeleta nongo, lakini hii haipo Kiislamu sana, ni mambo ya kinongo nongo tu, kwa sababu kwa Waislamu Hata ukimuona binti yako mtu fulani amepita, kijana kapita katazamana na binti yako kwa namna fulani, basi unatakiwa uite, njoo bwana, naona huyu binti yangu atakufaa. Na hii ziko katika, kwa mfano mzee Abdallah Ahmad Marunda
Ndio.
alikuwa anaishi Njinjo zamani.
Ndio.
Sasa kuna mzee kijana amepelekwa kama mwalimu pale katika eneo lake. Sasa mzee alikuwa na binti yake mdogo anasoma. Sasa ikawa yule mwalimu kila akipita pale akimuona yule binti wa mzee na kijana alikuwa anaishi mle, na mzee ndio alitoa chumba kwa ajili ya mwalimu akae pale. Kwa hiyo akawa anaona kwamba yule mwalimu hana mke, ni kijana mdogo, akirudi akiona yule binti yuko pale, basi habari haieleweki vizuri. Yule binti wakati akafanya mtihani akamaliza shule, ilikuwa darasa 4 wakati huo, enzi ya darasa la 4 la mkoloni.
Ndio.
Sasa ikawa yule mwalimu akiwepo, akiona yule binti yuko pale, basi safari zinakuwa hazipo. Kwa hiyo mzee akasense katika mawazo yake kwamba hapa pana mawasiliano fulani. Akamwambia njoo, umeoa wewe? Hapana, mimi sijaoa. Okay, una mpango wote wa kuoa? Mimi najua hali yangu. Mwambia hapana, unaweza ukaozeshwa mke akakaa kwa babake, kaendelea kula kwa babake mpaka utakapopata uwezo utachukua mke wako, kwa sababu mimi sikuozeshi wewe kwamba nimeshindwa kumlisha binti yangu. Nakuozesha kwa sababu naona unahitaji mke, na binti yangu pia amefikia umri wa kupata mume, na wewe ninakuona ni kijana unayefaa kuwa mke wangu, unasemaje? Kijana sasa basi sawa mzee. Basi na akaulizwa yule binti, wewe binti huyu vipi anafaa kuwa mmeo? Basi binti anacheka cheka tu, mmeo anafaa, wakaozeshwa. Wale walizeeka mpaka wamefiana. Yaani yule mzee mpaka amefariki na yule mama mpaka wakiwa na wajukuu, ameshajukuu na kujukuu.
Ndio.
Hakuna migogoro kwa sababu ndoa ilifanywa kwa misingi sio ya kuangalia sana sura, bali mahitaji ya ndoa yalikuwa.
Ndio.
Sasa leo hii hatupo huko, tumehama. Leo tuko katika zama za kidigitali.
Ndio.
Tuko katika zama za kidigitali katika utafutaji wa wachumba na waoaji na waolewaji. Mambo ya kimwili yametawala sana kuliko ilivyo kawaida.
Ndio.
Watu wanaangalia zaidi mapato ya dunia. Wanawake wa upande wanaoolewa wanaangalia zaidi mapato, na wanaooa wanaangalia zaidi maumbile. Na pamoja na leo dunia imeendelea, lakini ndio unaweza ukakuta kijana na miaka 27, 28, 30 tayari ana ndoa tatu. Sio kwamba za mitara, ingekuwa alhamdulillah kama ana ndoa tatu za mitara, lakini ameshaacha, ameoa, ameacha, ameoa.
Naam, naam. Ndio.
Ndoa nyingine amekaa nayo mwaka nyingine, yule alhamdulillah yule nikaa naye bwana miaka 3. Wakati watu wanakaa miaka 80 katika ndoa.
Wapo wanakaa mpaka miezi 6 tu hapo.
Wewe ndio nakwambia wewe miaka 3 ndio kajitahidi tena, anapongezwa, jitahidi kweli kuvumilia kwa sababu ya mambo.
Ndio.
Sasa haya mambo yanatakiwa dawa zake, na dawa zake kwa sisi tunavyoona ni kurudi katika mafundisho halisi ya Kiislamu, kwamba kama watu watatumia yale mafundisho ya Kiislamu kwa ajili ya kutafuta wachumba wa kuwaoa, basi bila shaka kwa kigezo kile nadhani watu wanaweza, ndoa zinaweza dawa ya zile talaka za hapa na pale
Ndio. Naam.